Utajiri wa Israeli.
I'm restoring the name of Israel, the respectable name of Israel.
Ninarejesha jina la Israeli, ile jina la kuheshimika Israeli.
I'm restoring it back.
Ninarejesha
The respect you lost, the respect you lost,
ile heshima iliondoka, ile heshima iliondoka ambayo Mungu alitoa.
the respect you lost, God is restoring. God is restoring.
Mungu kila shetani alitoa, Mungu anarejesha.
But he says, stretch out your faith. But he says, stretch out your faith.
Sasa anasema panua imani yako.
Amen.
Amen.
As now we are giving for instruments.
Sasa tunatoa kwa sababu ya vyombo.
We are giving for instruments.
Tunatoa kwa sababu ya vyombo.
You need to stretch out your faith in your giving.
Inabidi upanue kiwango cha imani katika kutoa kwako.
You need to stretch out your faith in your commitment, in your dedication, in the things you do for God.
Nataka upanue katika kujitoa, katika kujitoa, katika vitu ambavyo unatendea Mungu wako wapate kupanuka.
You need to stretch them out because His blessing is about to hit you.
Tia imani, kwa sababu baraka zake ziko tayari kukuhit,
Because His blessing is about to hit you. Amen. Kukuangukia ama kukupiga. Amen.
kukuangukia, lakini inapasa uwe tayari kwa sababu ya kupokea.
But you have to be ready to receive. For example, we are going somewhere.
Sasa kuna mahali tunaenda,
And you're going shopping. Let's take a simple case. Women, you love shopping.
wacha tuchukue mfano rahisi.
And now you live with a small bag like this.
Sasa unaenda kufanya
Because of your pocket, your budget, you can only carry this.
the same bag again.
And you go with it. But when you get there, you get someone who also has not seen you for a long time and feel like now wants to shop for you. Say, Mama, today.
Sasa leo umepia
But now, I will give you according to the bag you have. I feel like blessing. Don't buy anything. I'll buy everything you want.
bagi ni ile ile, kaa kiroho, kaa kiroho mpendwa, bagi ni hiyo hiyo.
Amen. But now this is the bag you're carrying.
Jesus.
So she will fill this one for you.
Anasema sasa umeenda shopping na umekuja na bagi ndogo,
I don't know what. Even the decorations are not enough to fill this.
hata tu mapambo tu, hata hiyo.
But now if you find, where's the milk of the big one?
The here, the big one, ile Carrefour, peana Carrefour. Again.
Amen. Now when you are living, there's a word in the spirit that is telling you,
Sasa unapotoka kuna neno ambalo anaambiwa kiroho, unaambiwa usichukue hii bagi ndogo, anakuambia chukua kubwa.
don't take this bag. Take the big one. But you're looking at your budget.
Lakini ukiangalia bajeti yako unaona vitu unaenda kununua ni hizo kidogo tu, ya hicho kibagi kidogo.
I'm going to buy only one cream and lotion and a Blue Band.
Sasa
There's one which we finished in the house, toothpaste, a small one.
unaanza kufikiria ni ile toothpaste ndio muhimu, lazima tupige miswaki, lazima tuoge pia, lazima tupate kama sabuni mbili ya wazazi na watoto.
There's a soap there, it's also reduced. You only carry two of them. So this is what you carry. But in the spirit is telling you, stretch your faith.
Sasa roho inakwambia kwa sababu panua kiwango cha imani, chukua bagi kubwa.
Take a bigger bag. Take a bigger bag. But you're contending.
Sasa wewe unaanza kubishana,
He said, but this is too big.
sema na hii ni kubwa sana,
And the few things inside will look clumsy and funny.
lakini vile vitu vichache itakaa haina sura.
Amen. So I believe.
Sasa ninaamini
And when you just get there, the person you meet is an old friend who has been thinking of how can I meet so and so.
unapofika kwa yule mtu unayekutana yeye ni rafiki wa kale ambaye amekuwa akifikiria nitakutana nani vipi, nataka niwe baraka kwa ajili yake.
And I want to be a blessing to her. And you get her at a place that everything is there
Na unafika mahali kila kitu kiko pale ili apate kukubariki nacho.
to bless you with. There are articles to be bought.
Kuna vitu vya kununuliwa,
There are presents you can buy to your friend.
kuna hata zawadi unaweza kununulia rafiki zako, na unakuta pochi lake limejaa.
And our wallet is full. Our purse is full. And now there you are.
Sasa wewe umefika baada ya kukukumbatia, ashashukuru Mungu kwa kukutana na wewe.
After blessing you and praising God for seeing you. And now she tells you, my sister, my brother, I want to bless you tonight.
Sasa anakuambia, ambia dadangu, ndugu yangu, nataka nikubariki leo, hebu chukua troli tutembee pamoja, kwa sababu kile ambacho kinakufurahisha chukua.
Can you just take a trolley? Let us walk together. Take whatsoever pleases your heart. And now you are stranded.
Sasa unaanza kushika, hujui, kwa sababu bagi yako ni ndogo, bagi yako ni ndogo.
You don't know because your bag is small. Your bag is little. You're planning as a man, but God had other plans for you.
Unaanza kupanga kama mwanadamu. Kama Mungu ako na mipango na wewe,
And the day God has planned for that day, and He has plans for you.
Mungu ako na mipango pia, ako na mipango na wewe.
And in the morning He prompted you and told you, pick a bigger bag.
Asubuhi anakusukuma, anakuambia chukua bagi kubwa, chukua kitu kubwa, lakini wewe ukachukua ndogo.
Take something big. And but you took small. But the grace of God sometimes also works.
Lakini neema huwa inafanya kazi.
Amen.
Hizi nako matomeka zamani kwetu kwa hakuna ile bado unanunua pale. Zamani kwa hakuna, siku hizi unanunua. Amen. Unapewa. So he said, stretch your faith.
Nasema sasa panua imani.
Stretch your curtains.
Panua hema zako.
That was a man who's going to buy you that trolley.
Huyo ni mtu alikuwa anakununulia
But now God, who is the owner of all things, is telling you, spread out and spare not.
mwenye vyote. Anasema wacha ukapanue hema zako na usisalishe.
Pull your curtains up, lengthen your cords up, strengthen the stake up, and spare nothing.
Wacha hema zako, wacha ukazitie nguvu kujiita. Anasema kwamba panua mahali pa hema yako na uyatandaze mapazia maskani yako.
Stretch out your faith.
Ongeza imani yako.
Stretch out your faith in the things that God wants to do.
Ongeza, panua imani yako. Maana kuna vitu Mungu anataka kutenda.
The more, the bigger the space you take, the more He fills.
Ukuu wa nafasi unayoweka ndivyo atakavyojaza.
Nikuulize, sasa hivi ukiambiwa nenda ukajikatie kipande cha hapa plot, na hii kipande unakata
Gwetemere. Ni gwetemere.
uende ukajikatie nafasi, na hiyo Mungu anailipia.
Gwetemere. Nenda ukajikatie. Alafu Mungu
Hadi sio utachukua wapi mpaka wapi kutoka huko, utaenda mpaka wapi? Albert utachukua mpaka wapi? Kutoka huko umeambiwa kata mahali pako. Umeambiwa tu mtu kienyeji, amekuja tu kienyeji. Tuseme mwandazimu amekuja kwa Albert ndio jikatie. Uchafu. Utamwangalia kwanza. Utasema huyu naye si wazimu. Na ametumwa na Mungu. Ametumwa na nani? Lakini mwandazimu. Wewe unajua kuna wakati, there was a time in the life of the nation of Israel, the king was anointed with a madman. Kabisa.
mfalme alitiwa mafuta na wazimu
Mwazimu, mwandazimu aliyepagawa, anayejulikana. Alitumika na Mungu kumtia mafuta. Yes. To be a king.
awe mfalme.
Amen. Sometimes tunaongea na nyinyi hapa ni kama wazimu, tumechanganyikiwa, tumechanganyikiwa. Na ndio ufunguo. And it's your breakthrough. An opportunity sent to you by God.
Hiyo huwa ni fursa ambayo
But you despise.
Amen.
And you think like those are things coming from the head of a person. He just wants instrument.
Saa zingine mchungaji anaongea unaona kana kwamba amechanganyikiwa, mbona havishikanishi?
Just there's a time Mama told under the inspiration of the Spirit, she acted by faith. And she got. Wewe unapewa cha pesa chakula unatoa kwa sababu ya prophet of the Spirit. Alafu unafululiza. Is that not faith?
Spain.
And God did not let her be ashamed. You can never do an act of faith and God leaves you.
Hauwezi ukatenda tendo la imani na Mungu akakuacha.
Amen.
Amen.
Now, God is speaking to the Israelites.
Sasa Mungu ananena na wana wa Israeli.
I believe after the punishment, after the affliction,
Ninaamini baada ya yale mateso
amen, they became sober and returned to their God.
na walifunguka macho na wakarudi kwa Mungu wao.
Amen.
Amen.
Sometimes God uses adversary
Kuna wakati Mungu huwa anatumia adui ili akapate kurejesha watu wake.
to bring back his people to himself.
Yeye anawarejesha kwake.
He sends an army to kill them, to afflict them, to enslave them, to torment them, to do all kinds of evil, that they may wake up, that they may return.
Yeye huwa anatuma jeshi ikapate kuwaua, kuwatesa, pata kuwaweka mateka, kuwatorment, kufanya vyote vilivyo viovu ili waamke warudi.
Sometimes he can send sickness.
Wakati mwingine anatuma magonjwa, Mungu anaachilia magonjwa.
God, they have forgotten him.
Watu wamemsahau Mungu na wanaanza kuishi maisha yao wakiabudu Mungu, wakifanya kila aina ya uovu.
They began living their own life, worshiping idols, doing all kinds of evil. Sometimes you can be too comfortable.
Saa zingine unaweza ukakuwa umetosheka.
Mzoe Mungu mpaka umdharau Mungu. Unaweza mzoea Mungu mpaka umdharau. Mchukulie kama Alice, ama mchukulie kama Imelda kule umemzoea Mungu. Na ana fimbo yake kwa wale ambao anawapenda.
Na ikiachiliwa hata tukikuombea tukuwekee miguu na kichwa, nothing happens.
He chastens them he loves. Anawaadhibu wale anaowapenda.
Tukumiminie mafuta debe nzima. Nothing happens because it's the hand of God. And no one can complain or say you are unjust. Because you say this is an act of love. Because you don't know how it hurts. Because you don't know the depth and the magnitude of my love for you.
Pengine hatujui kiwango ama kina cha upendo wa Mungu kwetu sisi tunapomuudhi.
Amen. Now God is saying, I'm about to move.
Sasa Mungu anasema, niko tayari kutembea, niko tayari kuwarejeshea,
I'm about to restore them. I'm about to answer their prayer.
niko karibu kujibu maombi, kwa sababu saa hii wamefunguka macho na wamenirudia.
Because they are now sober and they have returned to me. Now God speaks to them.
Sasa nenda kawanenee, waambie, kwa sababu makazi yao ni madogo.
Tell them that the dwelling is too small. I'm about to bring back.
Niko tayari kurejesha, niko tayari si katika kile kiwango ambacho walitoka.
I'm about to bring back. I've increased them.
Nimewaongeza, nimewaongeza.
I've multiplied them. They are coming back.
Wanarudi, wanarudi wakiwa na spoils
They are coming up with spoils. They are coming back with camels. They are coming back with oxen.
na manyara.
They are coming back with sheep.
Wanakuja na zile nyara zilizotekwa, wanarudi nazo, wanarudi nazo, wanakuja na utajiri.
They are coming back with wealth. Let them stretch out.
Wacha wakapanuke, panua mapazia, wekeni vikiti nguvu, wacha mkapanuke, usisalishe ama kusisalie.
Spread to their court. Strengthen their strength. Spread out. Do not spare. Let them act.
Wacha wakachukue hatua, watende kabla hawajaona, kabla hawajaona, wacha wakajitayarishe, maana pengine kutakuwa hakuna nafasi ya kutosha.
Let them do. Before they see. Before they see. Let them prepare. There might not be enough room for them. When they come, there might not be enough room.
Watakapokuja, watakaporudi, pengine hakutakuwa na nafasi ya kutosha.
But let them now act.
Sasa wacha sasa hivi wachukue hatua ya imani.
It is you to act.
Sasa ni wakati wa kuchukua hatua ya imani, na kuna wakati Mungu akatende.
And it is the time God to act. But it's you who begin.
Sasa wewe lazima, ni wewe ndio,
It is you who begin. Tell your neighbor, for your blessing, it is you who initiates.
kwa sababu ya baraka zako. Anza wewe, wewe ndio uanze. Sio mwambie anza wewe. Kuna wakati ni wewe utende na Mungu atende.
Hebu mwangalie macho, mwambie anza wewe.
Watu hawaangalie na waelewi. Anza wewe.
God is about to restore.
Mungu yuko tayari kurejesha.
But he said, before I restore, I want you to do something.
Akasema kabla nakutaka wewe utende jambo.
If you don't do it,
Kama hutatenda
if you make a small tent,
haya wewe weka tu.
I will bring according to the size.
Anasema kadri ya vile umetengeza hema nitaleta kiwango hicho.
Amen.
Nitaleta hicho kiwango cha hema.
If you spread a little, I'll bring just enough for that little.
Utakapo ukipanua hema ndogo nitaleta kiwango cha hicho kidogo.
Amen. If you stretch out more,
Ukipanuka zaidi nitaleta zaidi.
I will bring more. Amen.
Amen.
Tell your neighbor,
Mwambie jirani,
you determine your blessing.
ni wewe ndiye utakaye ashiria kiwango
You determine the level of your blessing.
cha baraka zako. Ni wewe ndio unayekadiria,
You determine by your act of faith.
ni wewe kupitia imani.
If you do not believe, you will not trust.
Kama hautaamini,
If you remain in the same size, there is enough for you who are there.
ukibakia katika kile kiwango kile ambacho kinakutosha wewe, hakuna watu wako watakaorudi.
None of your people will return. None of them.
Hakuna watakaorudi, kwa sababu kile kihema kinakutosha wewe tu, kinakutosha wewe tu.
Because that is just enough for you. That is just enough for you. But those who are stretched, I will fill according to the length of their cords and length of the space they have created for me to fill.
Lakini wale ambao wamepanuka, nitajaza kulingana na kiwango cha kile nafasi walichoweka, katika kiwango cha nafasi ambao wameniwekea ili nipate kujaza.
And he said, do not spare.
Sema usi spare. Ngoja. Kiswahili ni ngumu. Usispare.
Sister Elisha. And he said, do not fear.
Usisalishe. Alafu anasema mstari wa 4, usiogope.
Amen.
Amen.
This you say now, I'm taking too much But this is about too much.
Saa zingine unaweza kusema basi kiwango kikubwa.
He said, do not fear.
Sema usiogope. Haleluya.
Spread out the much you can spread.
Wacha ukapanue. Panua kiwango unachoweza katika imani.
Go to the right, go to the left, go to the south.
Nenda kushoto, nenda kulia, nenda kaskazini, mashariki.
Spread out in all direction.
Panua kila sehemu.
I'm about to fill.
Niko tayari kujaza. Toba lazima itii.
Hallelujah.
Haleluya. Achilie.
It's about to move.
Yuko tayari kutembea.
Man, those people are not coming.
Amen.
Those blessings are not coming on their own.
Zile baraka haziji peke yao.
God is the one causing them.
Mungu ndio anazisababisha.
He's the one moving them.
Yeye ndio anazisukuma kwa nguvu zake, kwa uweza wake, lakini pia
It is by his power. It is by his might. But it all depends on you. It all depends on you. What do you do? Your act.
inakutegemea katika matendo yako.
Your action. He said, I will fill as much as you create room for.
Anasema nitajaza kadri ya kile kiwango ulichoniwekea nafasi, kadri ya nafasi uliyoweka.
Amen. And he said, because it's coming in abundance.
Na anasema maana inakuja kwa utele.
He said, do not spare.
Asema usispare.
Issue.
Usibakishe.
Amen.
Amen.
Do not spare.
Usibakishe.
Amen. There's no space that God cannot fill.
Hakuna nafasi ambayo Mungu anaweza kashindwa kuijaza.
There's no faith that he cannot honor.
Hakuna imani ambayo Mungu hawezi akaiheshimisha.
But he looks at your faith.
Lakini huwa anaangalia imani uliyo nayo.
He looks at your act.
Huwa anaangalia tendo la imani.
He looks at your action.
Huwa anaangalia vile unavyotenda.
He sends a word by the mouth of a prophet to tell you, be ready for what I'm about to do.
Yeye huwa anatuma neno kupitia kinywa cha nabii ili akwambie kuwa tayari kwa kile ambacho anataka kutenda.
Be ready.
Kuwa tayari.
Be prepared for what I'm about to do.
Wacha ukatayarishe kwa kile anataka kutenda.
Let it not get you by surprise.
Wacha isikupate kwa mshangao.
Be prepared.
Kuwa tayari.
Be ready.
Kuwa tayari.
Put your act together.
Wacha ukaweke imani yako pamoja.
Amen.
Amen.
I'm about to do.
Niko tayari kutenda.
It's not a problem to bring it to come to pass.
Nasema mimi Mungu sina shida ya kufanya itimie, lakini ninakutazamia wewe, imani ulio nayo ya kupokea.
But I'm looking unto you, your faith to receive.
Haleluya.
Amen. What was scattered,
Kile ambacho kilikuwa kimetawanyika hata katika ulimwengu wa kiroho ambani yako, katika ndoto alipokuwa nasema,
even in the realm of the spirit that belonged to you. In the dream, as he was saying, there are some blessings that can be held captive.
kuna baraka ambazo zinaweza zikashikiliwa, kuna mengine inaweza ikatawanyishwa katika ulimwengu wa kiroho.
There are some that can be scattered in the realm of the spirit. God has released them, but they're scattered by the power of darkness.
Mungu ndio ameziachilia, lakini huwa wanatawanyishwa. Kuna nguvu za giza, lakini anasema utakapochukua hatua ya imani
But he's saying, if you will take an act of faith, amen, with an opportunity that I have presented, that I laid before you, then I will gather
na ile nafasi ambayo nimekupatia, ambayo nimeweka mbele zako, nitakusanya
by the power of my might all that was scattered that is in your name, that you have not seen, that you have not experienced, that you have not touched, that belongs to you, that is from God.
kwa nguvu za uweza wangu kile chochote ambacho kilitawanyishwa, ambacho kiko kwa jina lako, ambacho haujakiona, ambacho haujagusa, ambacho ni chako, ambacho kimetokana na Mungu.
He will gather and he will bring them to you.
Anasema nitakusanya na pia atazileta kwako. Amen.
So stretch out your faith.
Sasa wacha ukapanue imani yako,
Put your act together
weka matendo yako pamoja na ufanye kitu kwa ajili ya Mungu.
and do something for God. Do something for God.
Fanya kitu kwa ajili ya Mungu.
Do something for God in this opportune time.
Fanya kitu kwa ajili ya Mungu katika hii nafasi ambayo tumepewa.
He told me, as I was asking him, I was sitting in my sitting room and I was stretched out.
Akaniambia nilipokuwa ninamuuliza Mungu, nilikuwa nimekaa katika sebule yangu na nilikuwa
I'm a habit mimi kukaa chini on the floor na nikanyosha miguu yangu in my house. Huwa nakaa kitako on the floor. And I was asking God, I feel relaxed. And I had this stretch out. Tell the church to stretch out. Tell the church your faith.
stretch out.
To stretch out their faith and see.
Amen.
Stretch out your faith and see God.
Zidisha kiwango ama panua, si uzidishe, panua kiwango cha imani umwone Mungu.
Amen. Amen. It's impossible to please Him without faith, an act of faith.
Ni si rahisi kumpendeza Mungu pasipo tendo la imani.
Amen.
Amen.
So every provision, spiritual, if it's provision, financial, if it's spiritual also.
Nasema vyovyote ambavyo vya utoshelezaji vya kiroho, ya pesa, ya
Even if it's spiritual, your prayer life, stretch it out.
kama hata kama unataka kiwango chako cha maombi kiongezeke, wewe panua imani.
Serving, be committed and dedicated. Give yourself.
Wengine pia
If there's anything you do for God,
kama chochote kuna unachotendea Mungu, fanya zaidi ya vile umewahi kutenda.
do it better than you've ever done it before. Don't do it with laxity. Do not be reluctant.
Usifanye katika legevu, usiwe mlegevu.
Stretch out your faith.
Sema panua
Spread out.
kiwango cha imani,
Do it diligently.
nenda ukafanye kwa bidii.
Do it faithfully.
Fanya hiyo kazi unayoifanya kwa bidii, wacha ukawajibike, ichukue katika kiwango cha juu.
Be committed. Take it higher. Amen.
Nenda kiwango kingine.
If there's anything you're doing for God,
Kama kuna chochote unamfanyia Mungu ambacho unajua kwamba umejipata ukifanyia Mungu,
then you find that you're doing for God, let your zeal be stirred up.
wacha ile zeal, what is zeal? Shauku. Wacha shauku yako ipate kuchochewa.
Let it be stirred up. Amen.
Amen.
And accordingly, he releases his blessing
Kulingana sawasawa sawasawa na kiwango cha imani cha baraka ambazo anaachilia juu ya maisha yako, juu ya maisha yako, juu ya maisha yako.
upon your life. Upon your life. Upon your life. Opportunities
Huwa kuna fursa.
that those who lost opportunities, contract, business.
Kuna watu wengine huwa wanapoteza fursa, wanapoteza hizo fursa.
Amen. If it's financial,
Kama ni ya kifedha, Mungu yuko tayari.
God is about to move. Opportunity.
Nataka
Kamata nafasi na uitumie vizuri.
kamata hii nafasi. Ndio.
Unanisikia? Masaa yamepita na Mungu alikusudia apite. Don't sleep on me. Na shetani pia ni mwerevu. He knows when you're just about to be, yani zile kamba zikatike, imebaki moja tu, anakuletea usingizi. Unalala. Na hapo ndio amekushikia. Na inakupita. Amen. I said there's some blessing you have to force on people.
Kuna baraka zingine mpaka uzisukumie watu.
Amen.
Amen.
Kama mtoto wako unakuta naenda hivi hivi na unasema huyu lazima mchape ndio arudi kwa line. Sasa kuna zile zingine unalazimisha kwa washirika na ndio hizi.
Haya. Usione mchungaji anafanya kazi, analazimisha mengine kwenu, maana usipitwe. Sema amen. Hatupitwi. Lazimisha.
That time in life God will wait on you.
Kuna wakati ambayo Mungu huwa anakungojea wewe.
Amen.
Amen.
He's marking time. He wants to come.
Sasa Mungu huwa amesimama anakungojea.
He's ready to come.
Yeye yuko tayari kuja, lakini wewe uko pale anakungojea uje.
But you are there. He's waiting on you. And you're also there sitting waiting on him.
Na wewe pia unamngoja, namngojea Bwana.
You wait on him while you're doing something.
Wamngoja kweli? Fanya hatua ya imani. Haleluya.
Provoke some of the blessing of God are provoked.
Hebu chochea baraka zingine, zichochee, sukuma. Mahali nasukuma mpaka isukumike. Na kinai. Hauwezi ukasukuma bila kukinai. Kasirika na hiyo hali.
Is it 7 nasema, for a mere moment I have forsaken you, but with great mercy I will gather you. With a little wrath I hid my face from you for a moment, but with everlasting kindness I will have mercy on you, says the Lord your Redeemer.
Nasema kwa kitambo kidogo, mstari wa 7, nimekuacha, lakini kwa rehema nyingi nitakukusanya.
Amen. Nimesoma 7 and 8.
Mstari wa 8 nasema, kwa ghadhabu ifurikayo na alikuficha uso wangu dakika moja, lakini kwa fadhili za milele nitakurehemu, asema Bwana mkombozi wako.
You have the picture that it was God was annoyed,
Sema, unaona? Tazama hiyo taswira.
was disgusted
Kwa Mungu alikuwa ameghadhabika.
with Israel.
Alikuwa ameghadhabika na Israeli na akawaondokea.
And he turned his back on them. But now, he wants to return with blessing.
Lakini sasa anataka kuwarudisha. Anawarudisha na baraka.
But he said, before I return,
Na anasema kabla nirudishe, wanenee, watayarishe, wapokee aina ya baraka ambayo niko tayari kuwaletea.
speak to them to prepare to receive the kind of blessing that I'm about to bring to them. Let them have room enough
Wacha wawe na nafasi ya kutosha ili kapate kuakomodate zile baraka ambazo niko tayari kuzileta katika maisha yao.
to accommodate the blessing that I'm about to restore in their lives. Though I forsaken them
Japo nilikuwa nimewaacha kitambo katika ghadhabu yangu, katika ghadhabu yangu ni watu wangu, na sasa nimewakumbuka.
in my anger, in my wrath, they are my people, and now I've remembered them. But speak to them, tell them to do a thing.
Lakini wanene, waambie watende jambo,
Speak to them to act.
wanene wapate kutenda kitu,
I'm about to move.
kwa sababu niko tayari kutembea, niko tayari kurejesha, niko tayari kukusanya ana la mashando, lakini ninawahitaji watende kitendo cha imani ili wakapate kuchochea, wapate kuchokea kile ambacho niko tayari kutenda.
I'm about to restore. I'm about to gather. But I want them to act, to provoke, to initiate what I'm about to do. Speak to them in their hearing, in a language they understand.
Wanene katika kusikia masikio yao, katika lugha wanaoelewa, wanene.
Talk to them. Let them hear, who respond.
Wacha wale wanaosikia, wanaoweza
I will move in the lives of them who have obeyed, who are obedient, will see my glory
wale watakaoitikia, nitatembea katika maisha yao. Wale walionitii, walio watiifu wataona utukufu wangu katika mahali pa makazi yao.
in their dwelling. They will see my glory.
Wataona utukufu wangu, wataona uaminifu wangu katika mahali pa makazi yao.
They will see my faithfulness in their dwelling. But them who will rebel,
Na wale ambao wataasi hawataona, wataona ghadhabu yangu.
they will not see my glory. They will see my wrath. They will still live in my curse. They will still be in my curse.
Bado watasalia
Because they are rebellious.
katika uadhibu wangu, maana wameasi na hawajatii.
Because they are not obeyed. Because I sent my servant
Maana nimetuma mtumishi wangu akawatayarishe na wafanye wawe tayari kupokea kutoka kwangu.
to prepare them and make them ready to receive from me. Rise on your feet.
Simama kwa miguu yako.
I want you to talk to God there.
Taka unene na Mungu popote ulipo,
Here tonight, tell God, I've heard your word.
kwamba leo mwambie Baba, nimesikia neno lako
And I'm if you're writing somewhere, amen.
siku ya leo. Kama unaandika mahali,
I have the Lord say, stretch out.
nilisikia Bwana akiniambia stretch, panua mipaka, eh? Panua, panua mipaka, yaani kupanua.
To stretch out. Tell your neighbor, stretch out.
Mwambie jirani, stretch out, panua mipaka. Mwambie jirani, panua mipaka.
Amen.
Amen.
That is the word he sent me to you.
That is hiyo ndio neno amenituma nayo leo.
Amen.
Amen.
Amen. There came a time
Kulifika wakati
that God
ambapo Mungu
wanted to move among his people.
alitaka kutembea katikati ya watu wake.
It was a desperate time.
Ilikuwa ni wakati ambao wa kukinaisha, desperate. Eh?
Wakati mgumu.
Desperate.
It was a desperate time.
Hali ambayo ilikuwa ni ngumu.
Israel had been ravaged by war.
Na Waisraeli walikuwa wametekwa na vita, wamesongwa na vita.
They had been ravaged.
Walikuwa wamesongwa.
It was an aftermath,
Ilikuwa ni msukumo, amen,
amen, of a ravage of a foreign army
ambao ilikuwa ni jeshi fulani
that had
Amen.
They were living a hard life.
Walikuwa wanaishi maisha magumu, ilikuwa ni wakati mgumu, lakini ashukuriwe Mungu,
It was a desperate time. But thanks be to God. God is not disturbed or determined by the state we are in.
maana Mungu huwa
He's not dictated by the state we are in.
dictated
And ile hali unayopitia.
Mungu hayuko chini ya hali tunazopitia.
And at that time he had his servant, the prophet Isaiah.
Na alikuwa wakati huo na mtumishi wake nabii Isaya, amen, ambaye aliyekuwa katikati ya watu wake.
Amen. That was in the midst of his people. The good thing about God, when he smite his people,
Na kitu kizuri kuhusu Mungu, wakati
anaadhibu watu wake, there in the midst of them, he raises the voice
anaadhibu watu wake, katikati yao huwa anainua sauti yake, na hiyo sauti huwa ananenea watu wake, na huwa ni wakati wa mateso yao.
that may speak to his people. At the hour of his affliction, there's also some remnant in his heart.
Huwa kuna wale ambao ni masalio ndani ya moyo wake, huwa kuna wale ambao ni masalio ambao wanapokea neema.
There's always remnant in the heart of God, remnant of mercy. Amen.
Amen.
Even in the time of judgment,
Hata wakati wa hukumu, wakati wa mateso,
at the time of affliction, he is afflicting his own
wakati Mungu anaadhibu watu wake kwa sababu ya kutotii kwao, Mungu huwa bado ako na rehema.
because of their disobedience. God still has mercy. He reserves some.
Yeye huwa amejihifadhia kiwango, na wakati ule kulikuwa na masalio kiwango fulani, na walikuwa wanaishi katika mahema, walikuwa ni wachache
And there were few at that time. And they were living in tents. And there were few. A number of their brothers, their sisters had been taken to
kati ya ndugu zao, na walikuwa wametekwa, walikuwa wameenda kutumikia adui wao.
go and serve their enemies. And there were few.
Na sasa kulikuwa na masalio
In a tent that could be harboring, could be carrying 10 people to 15.
ambapo walikaa katika mahema ambayo ingelibeba watu 10 ama 15, kwa sababu katika kila hema kulikuwa na watu wachache.
It was now having maybe 2 people or 3 people. Amen.
Amen.
A tent that could carry 15 people now had only 2 or 1.
Kulikuwa na hema ambayo ingalibeba watu 15 hema, lakini ingalibeba watu wawili, maana wengine walikuwa wametekwa.
So they were living in tents.
Sasa walikuwa wanaishi katika mahema, na kwa sababu walikuwa ni wachache, kulikuwa pia na hema ndogo ndogo.
And because there were few, there were small tents. Amen. Now they were living in small tents
Sasa walikuwa wanaishi katika hema ndogo ndogo kwa sababu walikuwa ni wachache.
because they were few. And now God raises a voice.
Sasa Mungu ameinua sauti baada ashakuwa amewaadhibu, na ndugu zao walikuwa wametekwa,
Once he has smitten them, and their brothers have been taken. Some of them, their father and their mother have been taken.
wengine mama zao, wazazi wao, mama na baba wametekwa,
And they saw them being led away as slaves,
na waliwaona wakielekezwa katika mateka, wakiwa wamefungwa katika nira za utumwa.
in chains and in yokes of bondage. And now they are slaves.
Sasa wamekuwa watumwa, na wakawaona wakiongozwa,
And they saw them being led. And the rest remained.
na wengine wachache wakasalia.
And they were few.
Walikuwa ni wachache, walikuwa wanaishi katika hema ndogo ndogo.
And they were living in small tents. And now God raises a voice and said, tell them to stretch out
Sasa Mungu anainua sauti na anasema, waambie wakapate kujipanua, wapanue hema zao, wacha wakatie nguvu kamba zao, na wakapate kutia nguvu, kwa sababu niko tayari kuwarejesha, niko tayari kuwarejesha katika sauti.
their curtains, lengthen their cords, and strengthen their stocks. For I'm about to bring them back. I'm about to restore the fortune of Israel. I who have afflicted them in the time of my wrath, I'm about to show them my mercy.
Mimi ambaye nimewatesa katika wakati wa ghadhabu, niko
It's not by sight, it is by faith.
Si kwa kuona, bali ni kwa imani.
But before I move, I want you to act.
Na kabla nitendee, nataka mchukue hatua.
I want you to act.
Nataka mchukue hatua.
And I send my servant Isaiah to speak my word.
Ninatuma mtumishi wangu Isaya akapate kunena neno langu, maana ni wakati wa rehema zangu, ni wakati nimetamani nipate kuwaonyesha rehema zangu.
For it's time for my mercy. It is time that I desire to show you my mercy. Now I want to act.
Sasa tendeni, nataka mutende jambo.
I want you to act. To stretch out. Let us go to Isaiah. You're still looking at me, you're wondering, Pastor, unaongea nini? Amen. Isaiah 53, 54, number 2, verse 2. He said, enlarge the space, the place of your tent, and let them stretch out the curtains of your dwelling. Do not spare. Lengthen your cords and strengthen your stakes.
Isaya 54 mstari wa 2 unasema, panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako, kwa maana utaenea upande
For you shall expand to the right and the left to the left, and your descendant will inherit the nations and make the desolate city inhabit.
kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu.
Amen.
Amen.
It was a time there were few.
Ilikuwa ni wakati ndio wako wachache.
And now the Lord speaks as sovereign God Almighty.
Sasa Mungu ananena, Mungu mwenye uweza na mwenye mamlaka.
There are moments in your life where God will tell you to do something
Kuna wakati katika maisha yako ambapo Mungu huwa anakuagiza utende jambo na hauwezi
that you cannot comprehend with your natural mind, that you don't understand
hauelewi
that why is God commanding me?
kwa nini Mungu anakuamuru ufanye jambo.
Why is he prompting me to do such a thing?
Kwa nini Mungu ananiamuru kutenda kitu fulani?
But in my own eyes, this is not possible.
Katika macho yangu haiwezekani.
God cannot do anything of this fast or this.
Mungu hawezi akafanya kitu ambacho ni cha uzito fulani.
And he's telling the Israelites, them who are mourning, them who are grieving, them who lost hope, them who are discouraged.
Anawaambia wana wa Israeli, wale ambao wanaomboleza, wale ambao wako katika maombolezo, wale ambao wamekosa tumaini, wale ambao wamekata tamaa, anawaambia waache watende jambo.
He's telling them now, let them do something. I'm about to increase them.
Niko karibu kuwaongeza, nataka kuwainua, nataka nipate kuwainua,
I'm about to magnify them. I'm about to exalt them. I'm about to take away reproach and shame from them.
nataka nitoe aibu katikati yao.
Stretch out.
Ambia panua hema zenu, wacha mkapate kupanuka
Spread out. Before I bring them, there must be room for them.
kabla niwalete kuwe kuna nafasi kwa ajili yao.
I'm bringing them by the power of my might.
Ninawaleta kwa nguvu za uweza wangu.
It is I who scattered them.
Mimi ndimi niliyewatawanyisha.
But now I'm showing mercy
Sasa ninataka kuonyesha rehema ili nikapate kuwakusanya, na watakapokuja wacha Mungu aje, kutakuwa na watahitaji kupata sauti.
to gather them. And when they come, they will not be in the open. They will need a shelter. They will need a shelter. Now spread out your curtains.
Sasa wacha mkapate mahema, mkapate kutia nguvu vigingi, wacha mkatie nguvu vigingi, maana niko tayari kutendea, niko tayari kuwarejesha, niko tayari kuwakusanya na nikawalete katika kiwango kikuu, maana mimi nimewahifadhi, mimi nimewashabaongeza kule walikoenda, nimewabariki, wameongezeka, wako wengi.
Lengthen your cords. Strengthen the stakes. Because I'm about to move. I'm about to bring them back. I'm about to gather them and bring them in big number. I preserve them. I multiply them. Where they enter, I bless them. They have increased. They are many than the number they left.
Na sasa wengine walikuja,
And now they are coming back. But before you see them, before you see them, I want you to stretch
kabla muwaone,